Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wetu wa Gumzo la Tareikh Yetu, tunakaribisha tena hapa katika wasaa huu ili tuendelee kuchota maarifa kuhusu wapi mataifa yetu au pande zetu mbili, Oman na Afrika Mashariki, zilitokea. Leo tunaingia katika silsila ya 16. Tunaye hapa msimulizi wetu Sheikh Riadh Al Busaidi akiwa nchini Oman. Sheikh Riadh, assalamu alaikum, karibu sana kwenye kipindi chako.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Muhammad, asante sana kwa kukaribisha tena, lakini hichi kipindi chetu sio changu mimi.
Asante. Ingawa mimi kila siku mimi mwanafunzi wako, nipo hapo, mimi kazi yangu ni kuuliza maswali kama mwanafunzi anapouliza akajifunza.
Walimu na wao na wanauliza maswala vile vile, na wao ni wanafunzi vile vile.
La haula wala quwwata illa billah.
Alhamdulillah.
Haya. Kwa hivyo leo Sheikh Riadh tumesema kwamba tunamwangalia sultani wa saba wa Zanzibar, Sayyid Humoud bin Mohammed. Kwa hivyo kama ada yetu tunavyokuwa tunafanya, kwanza huwa tunamwangalia mtu mwenyewe kwa kuangalia uzao wake na makuzi yake na yanayomhusu yeye binafsi kabla tujaingia katika utawala wake.
Naam.
Nani huyu bwana?
Inshallah Sheikh Muhammad, lakini naomba kidogo unisamehe, manake ile silsila iliyopita tulizungumza yaliyotokea, mambo yaliyojiri, na ilikuwa ni mwezi siku ya Alhamisi, mwezi 27, tarehe 27 mwezi wa 8, yani August 1896, na ambao siku waliuliwa watu wengi sana hapo Unguja kwa risasi na mabomu ya Waingereza. Waliokufa wanasema ni zaidi ya 500, manake kwa mujibu wa wenyewe Waingereza waliposema kwa 500 wale waliokufa pale nje na mbali katika majumba hawajui ni wangapi na nini. Kwa hivyo ni jambo kwa hakika ni la kusikitisha sana, kwa sababu inazungumzwa historia ya Unguja, lakini jambo hili watu manake wamelirusha, au sio kwa wamelirusha, lakini kama tumefanya tulisahau, kwa sababu tazama siku ile, siku yenyewe ni ya siku ya Alhamis, waliokufa watu wengi sana. Hatujui vipi walikusanywa, vipi walichukuliwa makwao, au walipelekwa wapi kuzikwa. Mambo haya hayazungumzwi, na mimi nimejaribu kutafuta, lakini sana sana utaona watu wanazungumza mizinga ya Alhamisi basi, lakini kwa kweli ni siku ilikuwa ni nzito sana. Na siku ya pili yake taban ndio ilikuwa Ijumaa. Kwa hivyo ukijitia wewe mwenyewe katika siku ile utahisi mwili unakusisimka kwa sababu ya mambo yaliyotokea. Watu wengi wameuawa, watu wao, waume na watoto na ndugu, maanake watu wengi sana wameuliwa. Tazama, alhamdulillah, maanake kwa Mwenyezi Mungu katupa sisi subra ya kunini hii, lakini ingekuwa ni upande wao wazungu, leo kungekuwa na minara iliyojengwa na majina na kuadhimishwa na kila kitu. Lakini nimetaka kulisema hili kwa sababu kwa hakika ni jambo zito sana lililotokea, na kwa hakika ndo kwa sababu ile hapana yalokuwa hayakuzungumzwa baadaye hapo.
Ni kweli.
Ni kama vile Said Khalid, Waingereza walijaribu sana asitajwe kabisa, na hii nahisi mie vile vile kuwa wamefanya yasizungumze mambo haya.
Naam. Ni kweli, manake mtu mwingine unapochukulia Sheikh Riadh hisabu ya watu wakazi wa kisiwa cha Unguja wakati huo na mahususi kabisa wa Mji Mkongwe na maeneo ya karibu wakati huo mwaka 1896, kwa wingi kabisa pengine kisiwa kizima cha Unguja kilikuwa kina watu wanaofika 50,000 au pia 70,000 pengine wakati huo.
Naam. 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 Naam.
Na kama ungelizingatia na kupiga hesabu kama hao hao ambao wanasema Waingereza wameua watu 500 katika watu 70,000 mpaka watu 100,000, tuseme mpaka watu 100,000, watu 500 wamekwenda kwa wakati mmoja, kisu kimoja.
Naam.
Naam
Siku moja ni watu wengi sana. Ni siku ya giza kwa Zanzibar, ni Alhamisi ya giza, ni Alhamisi ya giza kwa Zanzibar.
sana. Naam, naam. Ndio maana nikasema nikiseme hichi kwanza, kwa sababu tufahamu ile mambo yaliyotokea, sio kwa tunazungumza tu ile nani kaja baadaye au nini, kama vile tuna ule ukurasa tunaurukiza
Naam. Tunafunika haraka haraka ili upite tu, kama ambavyo na hicho ndicho ambacho Waingereza haikuwa walikitaka sana kiwe, kwamba hii siku wameshafanya walioyafanya, wameshaua walivyoua, wameshaharibu walivyoharibu, alafu wasahauliwe kabisa ushenzi na unyama wao, iwe ni yameshapita, kama ambavyo wajisahaulisha mengine, ingawa wanaposema wakifanyiwa wao halipiti jambo,
naam. Kwa hivyo ndo naam, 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 naam kabisa, naam, kabisa,
lakini wakiwafanya wenzao wengine wote si binadamu, wao pekee yao ni binadamu.
naam.
La haula wala quwwata illa billah. Haya,
Basi nitaka kusema hilo kwanza.
asante, twende mbele.
Sasa tuendelee na historia yetu. Baada ya siku 5, baada ya siku hiyo mwezi 27 wa August, baada ya siku 5, yani tarehe 31 mwezi ule wa August 1896, Lloyd Matthews alikwenda kumleta Sayyid Humoud bin Mohammed, kumchukua nyumbani kwake akamleta pale nyumba ya Forodha, Customs House. Pale alikuweko utakuuliza swali.
Ndio, kwa sababu hatujamtaja yeye nani, Muhammad bin Mohammed, nani huyu? Manake haya, bismillah.
Nitakuja.
Haya, njoo tafadhali.
Nakuja sasa hivi. Mimi nataka kuisema vile nimerukiza kwa sababu kutizama zile siku ngapi zimepita.
Muunganiko wake, tutaunganisha pale kwanza. Naam,
Na ilitokea nini hata kufanya, lakini nakuja sasa hivi nani yeye. Kwa hivyo alikuweko pale katika hii forodha, nyumba ya forodha inaitwa nyumba ya forodha Kiswahili, lakini ni vile vile ikiitwa Customs House.
tafadhali.
Balozi wa Kiingereza Basil Cave alikuwekwa pale na akamwambia Sayyid Humoud bin Mohammed kuwa serikali ya Kiingereza imekubali kumchagua yeye awe mfalme, lakini kuna shuruti lazima azikubali. Shuruti zilikuwa zile zile alizopewa Sayyid Hamid bin Hamud, Sayyid Hamid bin Thuwaini, lakini wameongeza mashuruti mawili mengine, na shuruti zingine mbili zilikuwa akubali kuwa majeshi ya sultan yatakuwa chini ya uongozi wa na amri ya ofisa wa Kiingereza. Shuruti hii imekuja kwa sababu ya yaliyotokea kabla ya hapo, vile Said Hamid bin Thuwaini akafanya jeshi lake, maaskari wake ambalo liliwashtua sana Uingereza. Na shuruti ya pili, akubali kuwa hatouza au hatotoa chochote kile katika mali ya serikali bila ya muwafaka na ruhusa ya balozi wa Kiingereza. Alipokubali hizi shuruti zote zile na hizi mbili zilizoongezwa, pale pale akatawalishwa siku hiyo ambayo ni tarehe 31 mwezi wa 8 August 1896. Alichoona nani huyu balozi wa Kimarekani akasema kwa kejeli, asa alipokuwa Humoud hana pesa atakubali shuruti zozote zile. Tazama, manake ile mambo yalivyopita inasikitisha hasa kwa kitu kingine. Anyway, sasa tumzungumze huyu Sayyid Humoud kama ulivyosema.
Naam,
Naam. Lakini kabla kumwanza yeye tuzungumze kwa tuanze kwa wasfu wa wazee wake.
naam,
Manake kuna kufahamisha hapa mambo. Huyu baba yake ni Said Muhammad bin Said bin Sultan, ambayo ni mtoto wa Said Said bin Sultan ambaye alikuwa mtoto wa nne katika watoto wake wa kiume, ambaye akiishi Oman, na mama yake alikuwa Suria kutoka Habash. Huyu Said Muhammad. Baba yake huyu Said Muhammad hakutawala la Oman wala Unguja wala Zanzibar yani. Kwa hivyo nimetaka kuyasema hivyo tupate kumjua nani yeye huyu Said Humoud bin Muhammad. Yeye Humoud bin Muhammad alizaliwa Oman mwaka 1853.
Mama yake ni Saida Ziana akiitwa Zuzu bint Muhammad bin Salim katika jamaa zao wenyewe. Sayyid Humoud alikuwa na ndugu mdogo ambaye jina lake alikuwa Sayyid Khalid bin Muhammad, ambao wote wawili baadaye walikuwa kwa Unguja wao. Sayyid Humoud alikuwa na watoto 10, alipata watoto 10, 6 wanaume na 4 wanawake, ambao walizaliwa na mama mbalimbali na tarehe mbalimbali, lakini hatutowazungumza wala kuwataja hao watoto ila wawili tu, Said Ali wa kiume ambaye ndio baadaye akatawala baada ya kifo cha babake, na wa pili wa kike ni Saida Maatuka ambaye aliolewa na Said Khalifa bin Harun. Waliobakia wengine kwa hakika hatuna kwa sababu hakuna alaka katika nini historia yetu hapa sasa hivi. Mke wake wa mwanzo Said Humoud alikuwa ni dada yake Said Sarhan bin Nasr. Huyu Said Sarhan bin Nasr alikuwa waziri katika nini ufalme wake wa Said Humoud, na baadaye alikuwa ni kama advisor wa Said Ali bin Humoud. Hata alifuatana naye kwenda naye Ulaya. Ziko picha baadaye na nini, lakini na yeye huyu bibi hakuzaa naye na alimwacha kabla hakumuoa Saida Khanfora bint Majid. Maarufu wake Said Mahmud bin Muhammad ni kwa alimuoa mtoto Said Majid bin Said, naye ni Khanfora wa mtoto ami yake, lakini hao wengine walikuwa naam, anaitwa Khanfora.
Mtoto wa ami yake Khamfura anaitwa. Khamfura.
Hao wengine wake wengine walikuweko, lakini wengine masuria na hivi. Hata mamake Said Ali tutakuja baadaye kumzungumza, vile vile sio katika nini, ni masuria katika walio nini. Hapa nafikiri nimeshamtaja ule wasfu wake.
Naam. Bila shaka tumeshapata njia fulani ya kumjua, maana katika picha tunamuona ni mtu mkubwa mzito mzito hivi amejaa jaa, na katika umri wake bila shaka ameingia katika utawala akiwa tayari ameshakuwa kidogo, maji ameshakwenda kidogo.
Naam, kweli. Kwa hakika alipotawalishwa Said Humoud alikuwa na umri wa miaka 43.
Naam. 43 tu.
43. Kwa hivyo si mdogo kama ulivyosema, na umbo lake alikuwa mnene na mfupi kama ulivyosema sasa hivi vile vile.
Naam. Kidogo. Naam.
Kwa hivyo na baadaye akawa anapata tabu sana katika mambo ya kwenda na kurudi kwa sababu ya uzito wake. Hata ilikuwa inasemekana hata mpaka kwa akipenda sana kwenda Chukwani yeye, na kule Chukwani ilikuwa tabu kwake yeye kwa sababu lazima alipelekwe kwa gari vile, ama yale magari ya farasi au nini, kwa sababu ile treni aliyojenga Said Barghash ilikuwa haiko tena. Na kwa hivyo kama nilivyosema hapo, alipotawalishwa yeye huyu Said Humoud alijua kuwa watu hawakuwa na furaha, na alijua kuwa wengi wakitaka sana wakimpenda sana Said Khalid bin Barghash kwa sababu ya msimamo wake dhidi ya Waingereza, na akijua kwa watu wakisema hivi wazi wazi, wakisema hasa kuwa katawalishwa kwa nguvu za Uingereza. Na kwa hakika ukitizama kama alivyosema yule balozi wa Kimarekani, alikuwa hata hana kitu yeye, na akipenda sana yeye upande wake Said Humoud alikuwa akiwapenda sana Waingereza na akipenda zile nidhamu zao, nini zao. Na Waingereza upande wao wakajua, maanake walikuwa wakijua kwa yote hayo niliyosema, na wakachukua fursa kila fursa taban kufanya au kupitisha kanuni zozote zile wazitakazo, kwa sababu sharifu washampata mtu ambaye ni kama kusema astaghfirullah, hana mbele hana nyuma, lakini tushamtia katika boksi, tushamweka tayari afanye tunavyotaka sisi. Kwa hivyo alikuwa na alaka yake na balozi wa Kiingereza na wazungu wengine wote, maofisa wa Kiingereza walikuwepo, ilikuwa na alaka yake nzuri sana, Na alikuwa mtu akipenda mapati sana, kuwakaribisha na nini. Kwa hivyo hii sasa hivi nimetoa ile nini kama ni sifa zake zile za
Naam. Yeye mwenyewe Sayyid Humoud bin Mohammed, maarifa yake ya kielimu huko nyuma niliyokuuliza kuniambia, kawaida hawa watoto wa kifalme huwa wanafundishwa nyumbani mwao, lakini kama kusema kwamba yeye huyu hakuwa, baba yake hakuwa mtawala, na kwa hivyo hakuwa ameishi yale maisha ya mtoto wa mtawala, alikuwa ameishi maisha ya mtoto, bila shaka ni mwanamfalme, lakini mwanamfalme ambaye yuko kando ya jumba la utawala.
nyumbani kwao. Naam, naam.
Maarifa yake ya kielimu alikuwa aliyapata wapi?
Babake, ingawa babake alikuwa hakuwa mfalme, lakini alikuwa mtu wa ilmu,
Naam.
alikuwa mtu wa ilmu na alikuwa ni governor katika huku kwa Oman, alikuwa ni governor wa eneo fulani, nafikiri sina hakika Sanaa au Suhar, sina hakika, lakini alikuwa ni governor yeye, na alikuwa mtu wa ilmu au wa dini sana. Kwa hivyo na vile vile hawa watoto wote walikuwa wakisomeshwa namna hiyo kwa hakika katika masomo yao ya kufundishwa, na zaidi katika ilmu zao ni kuwa wanahudhuria yale majalis, kwenda kuhudhuria baraza, na naona wazee wao wanavyofanya, wanavyokaribisha watu na kusema na mambo kama hayo. Halafu wanakuwa wanafundishwa, wanaambiwa unaona hichi na hivi. Na vile vile taban walikuwa wanaletewa walimu kusoma, na kusoma ilikuwa ni Kiarabu na Qur'an ndo masomo zaidi, lakini
Naam, naam, naam. Lakini kama ulivyosema kwamba huyu naye pia kama ambao tunazungumza wengine ni watu ambao wamezaliwa na kukulia Oman.
naam. Naam, lakini tazama, sina hakika lini alikuja zake Unguja, kwa sababu ukitizama tokea mwanzo yeye keshafika pale walipokuwa wanaanza kuzingatia nani wamweke mfalme, yeye alikuwa mkati.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tunaona kuwa katika miaka nini alipokuwa Said Ali bin Said, yeye keshafika Unguja, inaweza kuwa pengine hata kabla,
Naam. Kwa angalau miaka 10 kabla ya kwa mtawala yupo Unguja tayari. Angalau au zaidi ya 10.
nafikiri zaidi ya miaka 10
Kitu kimoja ambacho kwa nyuma sija kukuuliza Sheikh Riadhi, na leo itabidi nikuuliza sababu nimeulizwa kando, ni kwamba hawa watawala wametawala katika hapa tunazungumza kuhusu utawala wao katika Afrika Mashariki, Zanzibar ikiwa makao yao makuu.
kwa sababu naam, naam, naam,
Lugha ya watu wa Afrika Mashariki kubwa ni Kiswahili. Hawa watawala walikuwa wanazungumza lugha ya Kiswahili hapa.
naam, wengi walikuwa wakizungumza, lakini officially kwa rasmia wakisema kwa Kiarabu. Hata baadaye utaona mpaka mwisho wa nini hii ufalme wa Said Khalifa bin Harub, utaona kwa rasmi ilikuwa khutba itatoka kwa Kiarabu, ingawa yeye Said Khalifa alikuwa akizungumza Kiarabu, Kiswahili, Kizungu. Kwa hivyo na wote na hao wengine vile vile. Kwa mfano kama Said Ali bin Hamud, kwa sababu ya masomo yake yeye kazaliwa Unguja na halafu baadaye vile yale ile mchanganyiko uliokuweko na kupelekwa huku na kule, ikawa hata hicho Kiswahili akakipoteza,
Akawa anazungumza zaidi Kiingereza na Kiarabu.
akawa Kiingereza. Maanake wanasema katika baadhi ya wazee wanasema kuwa aliporudi yeye katika masomo yake na nini, alikuwa hata hawezi hata kuzungumza na dada yake kwa sababu ya lugha. Kwa hivyo inaweza kuwa akifahamu au nini, lakini utaona zaidi akitumia Kiingereza. Kama watoto wetu wengi baada nini hii, baada ya mapinduzi au nini wameondoka, ingawa tukisema nao kwa Kiswahili na tukizungumza na nini, lakini utaona watakisema Kiswahili kama kiturista.
Kiswanglish. Kiswanglish unavyosema. Kiswanglish.
Kiswahili.
Naam, twende mbele, turudi kwa Said Humoud bin Mohammed sasa, utawala wake. Naam, naam.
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 Sasa tumefika wapi? Vile tumesema kuwa sasa ule mwaka wa pili, maana mwaka wa mwanzo aliotawala ulikuwa ndio katika mwisho wa mwaka tena, maana mwezi wa August na nini.
Ndio.
Ule mwaka wa pili tu baada ya kutawala, yani 1897, Waingereza wakafanya mabadiliko mengi sana katika nidhamu ya serikali ya Zanzibar. Katika mambo ya mabadiliko ya mwanzo waliyofanya Uingereza ni kubadilisha nidhamu za mahakama, legal system. Sitokwenda katika maelezo ya hayo mabadiliko kwa sababu ni mengi sana kuhusu utaratibu wa kuendesha mahakama mbalimbali, lakini tujue kuwa hayo mabadiliko yalikuwa kwa maslaha yao wao wenyewe Waingereza. Korti kuu zikapata majaji wa Kiingereza na wakaweka kanuni kwa mujibu wa kanuni walizoziweka wao Waingereza kule bara Hindi. Kwa hivyo kwa hakika masuala haya kanuni ni marefu sana na ziko nyaraka nyingi sana, kwa sababu wameifanya kwa urefu sana kuhakikisha mpaka vijijini vipi itaendeshwa na nani atakuwa, mambo kama hayo. Kwa hivyo hatuwezi kueleza yote, lakini muhimu.
Kwa ufupi, ikiwa nimekuelewa vizuri kwa Sheikh Riadh, ni kwamba ule mfumo kabisa wa utawala kamili wa kisheria, common law, wa sheria ya kizungu kuingia ndani kabisa ya dola ya Zanzibar ulianza wakati wa Sayyid Humoud bin Mohammed.
Naam, naam, naam. Sayyid Humoud bin Mohammed, naam. Maanake mpaka kama nilivyosema majaji wakuu wa korti kuu wakawa ni wazungu Waingereza, halafu wakawekwa chini yao mpaka nini hii. Ingawa baadaye ilikuweko nini hii mahakama na makadhi wamewekwa kwa sababu ya sharia, lakini kama ulivyosema civil law yote imekuwa katika mwendesho wa wazungu na walikuwa wao wameyafanya huko bara Hindi, wakaya
Finyanga wakafinyanga finyanga iendane na Zanzibar.
finyanga kufanya ya na Zanzibar. Ndio hivyo ndio ilikuwa. Jambo la pili,
Lakini hii haikuwemo katika yale masharti ambayo walimpa.
hayamo, lakini sasa hivi wanafanya wanavyotaka, sio hiyo yeye hayumo tena katika kuendesha dola, sio wanaendesha wao dola. Yeye ni mfalme wamemweka na akubali akubali kila atocholeta Uingereza akubali.
Jina
Hana uwezo wala satwa ya kuweza kukataa.
wasemavyo Waswahili, kilemba cha ukoka, kavishwa kilemba cha ukoka.
Kavishwa, naam. Na kwa hakika ndio utaona hii ndio mushkila mkubwa uliotokea, maanake wao wenyewe wazungu wamejua, kwa sababu baada ya hapo ndio waliofanya mengi sana. Na tazama, tutakuja sasa hivi tutazame mengine yaliyotokea. Maana hilo ni la kwanza. La pili, mtakumbuka katika ile silsila ya 11 tulisema kwa Said Ali bin Said akatoa amri masoko yote ya utumwa Afrika Mashariki yafungwe, lakini Waingereza, Wajerumani, Wafaransa na ile kampani ya Kiingereza ikapinga sana amri hiyo. Sasa mwezi wa 4, yani April 1897, Sayyid Humoud na yeye akapasisha sharia kufanya hivyo hivyo, yani masoko ya utumwa yote yafungwe. Lakini ilisadif mara hii suala hili la kufungwa haya masoko lilizungumzwa katika bunge la Kiingereza. Wakaiuliza serikali yao, wale wabunge wakauliza serikali yao kwa nini wanachelewa kuyafanya hayo masoko, kuyafunga hayo masoko. Katika juu jawabu yao wakasema watalijibu, lakini suala hilo akaletewa balozi wa Kiingereza pale Unguja yule Hardinge na pamoja na Lloyd Matthews. Serikali yao wakaambia wao walijibu swala hilo. Wao wakafanya ripoti refu sana na kulipinga jambo hilo. Tazama, tusikilize uzuri sasa hivi Sheikh Mohamed. Manake wanasema utumwa utumwa, lakini tazama sasa hivi walioyafanya. Katika mambo walioyaandika ni kuwa hivi sasa, yani wakati ule, si jambo la busara kuyafunga hayo masoko,
Na tunazungumzia wakati huu 1898.
Ehe,
La haula. Juzi kwa historia ni juzi.
okay.
Kwa tarehe ni juzi.
Kwa hivyo ukasema kwa sasa si busara kuyafunga masoko, na wakazuia, yani wakazua, maanake wametoa sababu na kuzua kwa sababu nyingi, yani kama wamefabricate ile wamezushi, wamefanya uzushi mkubwa, wakaunda maneno mengi moja wa uongo.
Umezusha nyaraka, ushahidi wa uongo.
Moja katika hizo sababu ni kuwa ati itawavunjia nguvu Waarabu wanaomiliki mashamba, kwa sababu hatoweza tena kuwa na watumwa kuenda kulima mashamba. Sitoingilia kwa nini, kwa sababu hayo mashamba wao, ukizungumza watumwa waliokuwa kuwachukua mashamba yalikuwa kwa makilomita ya maelfu ya kilomita na kwa nini hii mashamba ya Waarabu huko Unguja yalikuwa mashamba ya karafuu pale pale, na msimu wa karafuu na unajulikana. Ala kule hali hiyo ni walikuwa wao ndio katika jawabu zao kujibu parliament ya Kiingereza, ndio hiyo moja katika hiyo. Na jengine wakasema kuwa hao watumwa wenyewe hawautaki uhuru, maana hata wakipewa uhuru hawatajua vipi kuutumia huo uhuru wenyewe. Hii katika nini, ripoti yao ikaendelea kusema kuwa idadi ya watu wote wa visiwani Unguja na Pemba ni 208,700. Katika hao wazungu na magoa ni 200, Wahindi 7,500. Nasikia bwana, Waarabu 4,000, Wahindi 7,500, Waarabu 4,000, Waswahili pamoja na Mashirazi 30,000, watumwa walioachiliwa huru 27,000, na waliobakia wote waliobaki katika hiyo idadi ya watu wa Unguja na Pemba ni 140,000, wote ni watumwa.
Wako sokoni au wako sokoni, lakini ndio watumwa wanatumwa mashambani na majumbani.
Hawa aiwa, ehe. Sasa manake yani asilimia ya 70, 70% ya watu wa Unguja na Pemba ni watumwa.
70.
Kwa hakika hiyo ripoti ilikuwa refu sana, na mengi walioandika yanastaabisha kwa watu wenye akili zao. Na ripoti hizi zipo katika Diplomatist Books. Kwa hivyo yoyote anataka kufuatiliza atafute haya Diplomatist Books, ataona ripoti hiyo na hayo ndio yasema. Kwa hivyo siku ya vumbua mimi na hizo idadi walioziandika wao kuwapelekea serikali yao na bunge lao kuwajulisha. Kwa hivyo jambo tunaweza mtu ukakaa tukazungumza kucha. Jambo la tatu, naam,
Na serikali yao iliwaamini kwamba wamesema kweli.
ala si ndio, hapana nyingine watu hatuamini. Wao wameambiwa, wameuliza suala serikali, wamesema sisi tutawauliza watu wao kule, wale wao wamepeleka ripoti, ndo kun fayakun, anaosema mzungu ndo lile lile, halitokuwa jingine.
Naam.
Wao ndo wanajua, wao ndo waliotawala. Kwa hivyo wameamini. Haya, baadaye tabani itakuja masala mengine baadaye, wapo walipo tena walipoanza kuyachambua na nini, wakaona serikali yao ni uongo na hivi, haya masala mengine, lakini sisi tunazungumza sasa hivi katika mwaka 1898.
Naam.
Jambo la tatu yale majumba yaliyoporomoshwa, yani Beit Hukum na Beit Sahil pamoja na yaloharibika kama Beit al-Ajaib na ule mnara uko mbele ya Beit al-Ajaib pale, ambayo yalikuwa yameathirika sana, yale yaliyoporomoka yalibakia vile vile bila kutengenezwa, bila kufanya chochote kwa miaka mitatu, yani 1000 mpaka 1899 hakufanywa kitu.
Mngereza akasema ilivyokuwa serikali ya Zanzibar haina pesa, basi wataikopesha pauni 100,000 kulipia matengenezo ya hayo majumba yaliyoathirika na hujuma zao. Maanake wao ndio wahujumu. Sasa wao wataikopesha serikali ya Zanzibar pesa ili wayatengeneze, kama kusafishwa yale liporomoshwe kabisa ile Beit Hukum na Beit Sahil, na yaondolewe manini hii, na Beit Ajaibu itengenezwe, na ule mnara wakauvunja kabisa, halafu ukajengwa kama ile ndo juu ya Beit Ajaibu, ikabidi ibadilishwe mfumo wake wa Beit Ajaib pale.
Vifusi.
Kwa hivyo zile na vile vile hizo pesa za walizokopeshwa dola ya Zanzibar ni kulipia mabomu na risasi walizozitumia kuwaua watu na kuyavunja hayo majumba. Kwa hivyo hilo deni la kisungura, maanake ukitizama na kukopesha unilipe mie yale ndo yafanya mimi dhidi yako wewe.
Maana nimekupiga, nimekuumiza, alafu unilipe kwa kukupiga, unilipe kwa bakora niliyotumia, na unilipe kwa muda ambao ulitumia kukupiga,
Naam. Naam.
na unilipe pia kwa watu niliowaua,
Na vile vile hayo na hayo nini majumba yenu mlioyavunja na nini, mimi nitakukopesheni muyajenge.
unilipe ujenge.
Hiyo ndo hukumu yao.
Naam,
Kwa hivyo utaona hiyo nini, lakini zile unakumbuka zile pesa walizokopa wao Uingereza 200,000
nakumbuka 200,000 paundi
ambazo Said Hamid bin Thuwaini akaanza alizidai, hawakuzidhukuru kabisa, hawakusema sie mnatudai, kwa hivyo tutakulipeni 100,000 tutazitoa katika ile pesa mliotukopesha.
alizidai.
Hizi tunakukopesheni na mtulipe.
Ndio kukwambia Sheikh Riadh kila siku vipindi vyetu kwamba historia ina tabia ya kujirudia, na ubaya wa mambo wa Zanzibar ni kwamba tarehe yake, siku zimepita, zama zimebadilika, milingoti imeanguka, bendera zimepanda, lakini tarehe yake haikubadilika.
Naam, naam,
Kuna kipindi si miaka mingi huku nyuma tuliambiwa Zanzibar inadaiwa umeme, inauzungumza kutoka upande wa pili wa muungano, inadaiwa umeme,
naam, naam,
kwa hivyo izimiwe umeme. Na kwa mtala akatoa Zanzibar, basi turudi katika kutumia vibatali kama ni hivyo.
naam,
Lakini kwa mambo Zanzibar inadai hao wanaodai umeme, inawadai zaidi ya mara 100 wanachodai wao katika umeme. Angalau hawakusema basi mara wanatudai mara 100 tunachodai sisi katika umeme, tuchukue kile ambacho wanatudai wao kutoka ambacho tunawadai sisi, tupunguze kidogo, ile imeshafidiwa.
naam, naam. Subhanallah, ndio yale yale, ndio hivyo hivyo.
La haula. Twende mbele.
Naam.
Twende mbele bwana wangu.
Kwa hivyo kama ulivyosema, manake na hali Unguja ilikuwa ndio kama tulivyozungumza katika zile halka za mwanzo, misimu ya mwanzo, Unguja ilikuwa na umeme tena bure, maji yalikuwa bure tena katika pipe za mfereji na kila kitu.
Naam.
Miaka zaidi ya 130 iliyopita watu walikuwa wakitumia nini, alhamdulillah. Lakini ala kula hal, haya tuendelee na huyu Sayyid Humoud bin Mohammed.
Naam.
Ufalme wake haukuleta kwa matokeo kwa hakika wala maendeleo yote juu ya nchi, manake Mngereza alifanya anavyotaka yeye. Kwa hivyo hakukuwa na maendeleo ya kuweza kusema ni kwa faida ya nchi ya kwa hivyo
Ya kumnasibisha yeye moja kwa moja. Lakini umezungumza jambo moja pale mwanzo, na mara nyingi umelitaja, nitakuuliza pia mara nyingine mara ya mwanzo.
naam,
Wewe unasema kwamba serikali ya Uingereza au Waingereza wanasema kwamba serikali ya Zanzibar italipa, serikali ya Zanzibar itakopeshwa, serikali ya Zanzibar inadaiwa, serikali ya Zanzibar inadai.
naam,
Huu mstari wa kutofautisha baina ya serikali ya Zanzibar na serikali na utawala mkoloni hapa ulikuwa uko wapi huu mstari?
naam,
Maanake vipi?
ulikuwepo katika mchoro tu, manake nitakwambia Sheikh Mohamed, unasikia, katika mchoro, kwa sababu unafanya jambo lile kwa maslaha yako. Unapotaka we kuitumia utasema serikali ya mfalme, serikali ya Zanzibar. Lakini unapotaka kufanya wewe unapotaka, serikali ya Kiingereza imeamrisha ifanywe hivi. Sasa Niambie hapo, unachukua raba unaufuta ule mstari unaupeleka pande mwingine, na hii ndio ilipotokea. Kwa hivyo asante sana kwa kuuliza swala hilo, kwa sababu kwa hakika ni mara nyingi kama unavyosema tunasema hii serikali ya Zanzibar, dola ya Zanzibar, serikali ya Kiingereza na utawala wa Kiingereza, lakini iko wapi ile tofauti? Huu ufalme wa nini? Manake tofauti moja tu hapa na ni kuwa bara Uingereza alikuwa ndio mtawala kabisa, hakuna alokuwa na serikali, wao ndio walifanya kila kitu. Tofauti ya hapo na ya Unguja au Zanzibar, ufalme wa Zanzibar ni kuwa wao wameweka ufalme wanapotaka kuupiga bakora wataupiga. Nasema hii huyu serikali yenu iliyokukataa. Unakumbuka tumezungumza habari ya Said Khalid bin Barghash. Kila wakati wanasema kuwa mfalme wa Zanzibar kakataa, hana ruhusa Said Barghash, Said Khalid kurudi au Said Khalid asipite, Said Khalid asifanye hivi, lazima alipe mwenyewe na nini. Unaona, hawakusema serikali ya Kiingereza ndio ilotaka vile, wameizulia serikali ya Zanzibar. Na baadaye tukasema kuwa haya yote ni uongo, wafalme wa Unguja hawajui kabisa wala hawakushauriwa jambo hilo. Na baadaye baada ya kumalizika mambo hayo, watoto wake serikali wakarudi, wakarejea Zanzibar, Unguja na Pemba na Dar es Salaam, na wakaoa na mambo chungu nzima. Kwa hivyo unafiki ule ukajitokeza, lakini sasa ndo kama unavyosema, iko wapi ile tofauti baina ya huu na huu? Ndio kama kwamba ule mstari wa nini wa penseli.
Penseli wa kufutwa kwa raba. Haya, ndio yaliyopo leo, bila shaka ndio yale yaliyopo leo. Twende mbele bwana wangu.
Naam, naam.
Twende mbele, twende mbele.
Basi huyu balozi Hardinge alisema kuwa Said Humudi ni mtu wa busara sana na anayekubali chochote anaposhauriwa na Waingereza. Jambo hilo likampelekea kupewa nishani au kupeleka recommendation kwa serikali yake kwa huyu bwana apewe nishani kubwa sana ambayo ilikuwa inaitwa Knight Grand Commander of the Star of India. Ilikuwa nishani kubwa sana hiyo wakati wao, na fahari kubwa na kila kitu. Kwa hivyo yeye Said Hamud akafanya hafla kubwa kasri ya Chukwani na ya kuvalishwa hiyo nishani na huyu balozi wa Hardinge. Kwa upande wake yeye Said Hamud aliwaomba Waingereza, manake sasa hivi kishaingiliana nao sana, na akawa anayo thika, anayo uaminifu kuwa watamkubalia matakwa yake. Na jambo moja alilokuwa akilitaka sana kuwa akifariki wamtawalishe mwanawe. Neno nasema wamtawalishe kwa sababu anajua yeye kuwa hatotawala yoyote bila ya amri ya Uingereza.
Mwingereza.
Kwa hivyo aliwataka kamuomba Mwingereza kwa akifariki yeye watamtawalisha mwanawe ambaye ni Said Ali bin Humud, ambaye ni mtoto wa kiume, alikuwa ni mkubwa. Njia moja ya kuhakikisha jambo hilo ni kuwaomba wamsomeshe. Sitoingilia masala ya wapi kenda na nini mpaka katika tutapokuja kumzungumza yeye Said Ali bin Humud, lakini nitaleta hivi sasa hivi kwa ile namna yenyewe yalivyotokea.
Wakati tutazungumza mwenyewe Said Ali bin
Kwa hivyo njia moja kama nilivyosema ya kuhakikisha jambo hilo ni kuwaomba wamsomeshe na wamfundishe namna ya kuendesha madaraka ya serikali kwa mujibu wa siasa ya Kiingereza. Kwa hivyo katika mwezi 12, yani Disemba 1897 aliwaomba Waingereza wampeleke mwanawe Afrika Kusini kwa miezi 4 kutizama namna taasisi za Kiingereza zinavyoendeshwa, akasome kule namna ya wanavyoziendesha serikali. Na yeye alikuwa mtoto mdogo, lakini ndio tutazungumza baadaye kule hii katika ile kuonyesha ile maombi yake.
Aliyofanya yeye. Naam, naam. Baki.
Na vile vile baada ya kurudi kutoka Afrika ya Kusini katika 1898 akawaomba wampeleke Ulaya, Uingereza, kusomeshwa, ambayo tutazungumza tena baadaye huko alipokwenda. Alipokuwa yule waziri mkuu Lloyd Matthews anakwenda likizo Uingereza, Sayyid Humoud alimwita akamuomba amsikilizie ombi lake, kwa sababu mpaka wakati huo Mngereza hakumjibu kuwa ndio tumekubali ombi lako au la, hakumjibu kitu chochote. Kwa hivyo akamuomba Lloyd Matthews anakuwa anakwenda zake likizo Uingereza afatisie ile ombi lake kuhusu kupewa ufalme mwanawe atapofariki. Lloyd Matthews alikuwa rafiki yake mkubwa na wazungu wote kwa hakika ni kwa nini wakipatana sana naye. Samahani, akamwambia kuwa alimwahid kuwa atachukua ombi lake na atalifatizia huko atapokwenda wapi Ulaya. Katika mwezi wa 10, yani Oktoba 1900, 1900, Waingereza wakalikubali ombi lake kuwa akapata mwafaka wa serikali ya Kiingereza manake kwa mwanawe atapokufa mwanawe atatawalishwa au yeye ndio mfalme. Lakini kulikuwa na shuruti, na shuruti hiyo ilikuwa ikiwa mwanawe bado hakutimia miaka ya kuchukua madaraka, basi atawekwa naibu, yani regent wa Kiingereza kuendesha madaraka mpaka hapo atapofika umri wake wa kutawala. Hapa kuna nukta ndogo tu ya kunini. Kwa mujibu wa sheria ya Kiingereza, nafikiri inaitwa Regency Act, ni kuwa mtoto wa kifalme akishatimia miaka 18 anaweza kutawala. Hapa wao wakaibadilisha wakasema la, hapa huyu akitimia 21 ndo atawatawala, kwa sababu ikishatimia takriban kishafika miaka 17, imebakia mwaka mmoja atatimia 18. Kwa hivyo wakaibadilisha wakasema akitimia 21. Kwa hivyo tutizame yale vipi wanavyo ule mstari tuliousema ushafutwa, umebadilishwa kidogo.
Wanakuchora na kufuta hiyo unavyotaka wenyewe. Naam, naam.
Kwa hivyo hapa walikuwa bado wanataka kuidhibiti ile serikali ya nini. Kwa hivyo hapa ni ingawa baadaye tutapokuja kumzungumza yeye Said Ali bin Humoud tutayazile zaidi mambo haya kwa sababu yalimuathiri sana yeye Said Ali katika ufalme wake. Kwa hivyo ingawa yeye Sayyid Humoud alitawala kwa muda wa takriban miaka 6, sio kabla wenzake walikuwa miaka mitatu mitatu, yeye katawala kwa miaka 6, lakini hakuna mengi ya kuzungumzwa kuhusu ufalme wake. Kama nilivyosema, ilikuwa mengi wakifanya wenyewe Waingereza, wamebadilisha mambo chungu nzima kwa mujibu wa wanavyotaka wao kuibadilisha. Nafikiri jambo moja ambalo watu wengi hawajui au hawalijui kuwa kuna mji Kenya unaitwa Sultan Humoud Town, na watu wengi kwa hakika hawajui. Mimi waulize jamaa wa Kenya wengi, asema hata tujui kwa nini imetokeaje Sultan Humoud Town, kwa nini imekuja Kenya na nini. Kwa hakika Waingereza walipokuwa wanajenga rail kutoka Mombasa mpaka Nairobi, ilipofika katika eneo nini moja pale huku Kenya, wakamwalika yeye Sayyid Humoud bin Mohammed ende kukagua. Wakamchukua wakampeleka, wakapanda ile nini reli katika nini kutoka Mombasa mpaka jimbo la Makueni, katika bara kutoka Mombasa kuendelea Nairobi.
Mhm.
Kwa hivyo pale ilikuwa imefika mpaka pale katika hapo pahala, wakapiga kambi pale, akakaa pale yeye, na kwa hivyo ndio pale pahala pakaitwa Sultan Humud.
Sayyid Oh, naam.
Baadaye ukajengwa tena, ukajengeka mji, ukawa watu wakanaishi pale, ikawa kama na ni njia ya panda ya biashara. Kwa hivyo ule mji ukaselelea kwa jina la Sultan Humud Town.
Lakini si kwamba mpaka wakati huo, mpaka eneo hilo lilikuwa bado ni sehemu ya mamlaka ya Zanzibar, angalau kwa kwenye mabano kwamba mamlaka ya Zanzibar, au ilikuwa
Well, ni jambo la kujifurahisha labda tukitaka kusema yes, ilikuwa bado, lakini kwa hakika ilikuwa haimo tena, kwa sababu kama tulivyoona weshaichukua wao, wanasarifu wenyewe wanavyotaka.
naam, ndio,
Ingawa ndio wamesema wameikodi, lakini hapana kodi inolipwa wala chochote. Lakini haya katika kumfurahisha au nini hii. Kwa hivyo hilo ni katika jambo ambalo walilifanya na akapanda hiyo treni kwenda huko na nini. Jambo la pili labda ndio kuzungumzwa, kwa sababu hii ndio katika mambo ya kukumbukwa, labda huyu Said Humoud bin Mohammed, huo mji wa Sultan Humud Town ambao watu wengi hawajui kwa hakika, lakini nimeisema kwa sababu kujua ile history, kwani watu wakisikia watapata nao sasa watajua kwa nini imeitwa hivi Sultan Humud Town.
naam, naam, Sultan Humud.
Jambo la pili taban, baada ya Said Hamid bin Thuwaini anapofariki, yeye ndo tunakumbuka tulizungumza, walianzisha stempu za dola ya Zanzibar na baadaye akafariki kabla yeye hakuziona.
Zanzibar.
Kwa hivyo ufalme wake yeye Said Humoud bin Mohammed zikatumika stempu za Said Hamid bin Thuwaini, lakini kabla ya kumalizika zikapigwa chapa stempu zake yeye Humoud bin Mohammed. Kwa hivyo jambo la pili ndio katika la kukumbukwa maendeleo ni kwa stempu, kuna stempu zake, na hakuna mengine kwa hakika nitaweza kuyazungumza zaidi mpaka ukiwa una maswala.
Kuendeleza Zanzibar kuna stamp yake. Naam,
Yeye alifariki tarehe 18 mwezi wa 7, yani Julai 1902. Kuna mengi hapa ya kujazwa, lakini yote yanamhusu mwanawe. Kwa hivyo sikutaka
naam, so itakuja.
kuyatia sasa hivi kwa sababu itakuwa
Mimi nina swali kabla ya kuja katika maziko yake na mambo kama hayo, bila shaka tushafika mwisho wake.
naam naam
Kitu kimoja ambacho mpaka sasa umekuwa ukikieleza Sheikh Riadhi unapozungumza kuhusu uzawa hawa wafalme ambao walitawala Zanzibar, takriban wote wanatajia kwamba mama zao ni Masuria,
naam naam
au sio? Na wengi wanatajia mama zao ni Masuria, nadhani baadhi tuna mama yake Msuria wa Kizungu, lakini hawa wengine Masuria wa Kihabashi, Oromo, watu wa Kiafrika.
naam naam, wa Kiafrika, wa Kiafrika, maanake kuna wengine vile vile si Habashi, kama mama yake Said Ali bin Humud.
Naam, naam. Naam, Masuria wa Kiafrika. Nataka kujua vitu, kwa sababu nimeuliziwa pia kando, kwa nataka kujua kuhusu nini maana ya Suria.
Naam
Ila mimi sizungumzi sana kuhusu masuala ya dini, kuhusu kubalia kidini.
naam
Nazungumza kuhusu, wanasema Waingereza perception. Vipi manake kwa perception au mtazamo au sehemu mwelekeo ambao watu wanao katika vitabu, katika tarehe ya kimagharibi ni kwamba ukiwa mtumwa unabakia kuwa mtumwa na kinachozalika na wewe ni cha kitumwa.
naam naam naam. Lakini Sheikh Mohamed, hiyo ni perception ya wao,
Naam. Ndio hivyo, ndio sasa nataka kujua. Kwa hivyo nataka kujua sasa perception ikoje upande
kwa sababu huko upande wetu huku sio perception hiyo. Kwa hakika hatuna haja kwenda hata huku masala ya kwenda wapi nchi za magharibi.
naam,
Wao walikuwa watumwa ni watumwa tu, na anaweza kumfanya ninavyotaka, anaweza kufanya ninavyotaka, na kama unavyosema akizaa naye mtoto ni mtumwa, na yule mtoto akija akawa mkubwa na akazaa mtumwa, manake unaendelea. Hawana wao nidhamu ya kuwa nini hii kuwa nini uadilifu
damu yangu, damu.
hakuna. Kwa hivyo tusijibabaishe katika nidhamu zao na za huku, halafu tusende mbali, twende hapa tuseme Bara Hindi. Bara Hindi hawakuwa wakifuata hivyo.
Mtumwa ni mtumwa, na mpaka leo kuna makabila ambayo wanaitwa untouchables, umefahamu? Kwa hivyo ingekuwa kwa Kiislamu hakuna kitu untouchable na mambo kama hayo, lakini kuna nchi nyingine bado yanaendelea mambo hayo. Wengi utatizama sisi ndio halka moja nakumbuka mimi nilisema jamaa, na hata katika ile mazungumzo niliotoa mimi kule Ngome Kongwe niliwaambia kuwa kwa hakika nini Afrika Mashariki watafakhar kuwa walikuwa na wafalme wa Kiafrika. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu mama zao ni Waafrika. Sasa mtoto aliozaliwa, hata akizaliwa baba ni Mtaliana, mama Mwafrika, nusu nusu, yeye anaweza kuwa ni Mtaliana lakini anaweza kuwa ni Mwafrika. Sasa hawa watoto ufahari wao hawakurejea huko walikotoka, wameishi pale, wameendeleza nchi zao pale, wameishi pale na mambo mengi walioyafanya kama Barghash Said, mambo mengi aliyoyafanya yeye ni hakuchukua kitu, yeye kaitumikia nchi yake na watu wake. Kwa hivyo ingekuwa tuna busara wa sitaki kusema tuna akili, nisije nikaambua natukana watu, lakini ingekuwa tuna busara ya kunini, tunasema kwa tulikuwa na wafalme wa Kiafrika, kwa sababu ikiwa utachukua 50-50 usharini, ukija kwa wengine ambao bibi zao na mama zao wote ni Waafrika, inakuwa ile asilimia ni zaidi kuliko 50. Kwa hivyo kwa nini hatuwachukui? Kwa sababu na wengi katika wao walikuwa kwa rangi na kwa kila kitu mengine ni wa Afrika. Kwa hivyo ni kama ulivyosema Sheikh, ni ile perception kuwa tunataka nini.
Naam, kwa ufupi ni kwamba Sheikh Riadh, kumaliza kipindi chetu ikiwa nimekuelewa vizuri, ni kwamba mtazamo wa kinyinyi, mtazamo wa tuseme sisi, maana yake mtazamo wa sisi watu wa Mashariki ni kwamba
Naam, naam,
nasaba inakwenda kwa damu, nasaba haiendi kwa hadhi ya kwamba alikuwa mtumwa, alikuwa inakwenda kwa damu ambayo mtu alikuwa nayo, na hasa katika hali hii nasaba inakwenda kwa baba.
naam, naam,
Kwa hivyo mara tu baba akiwa ni huyo ni mfalme na mwanawe ni mrithi wa ufalme, haijalishi kwamba mama yake ni nani, wala haijalishi kwamba ametoka katika upande gani, ambao ni tofauti kabisa na huku magharibi ambako kwao wao nasaba inakwenda kwa kila kitu, na maanake nasaba si damu peke yake, nasaba ni pamoja na rangi, ni pamoja na pua ilivyokaa, ni pamoja na nini.
naam, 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 kabisa. Naam.
Maanake kwa mfano pana mgogoro mkubwa sana sasa hizi katika ufalme wa huyu tunayemzungumzia hapa Mwingereza wa Meghan wa Meghan Markle na Prince Harry na mwanamfalme Harry, kwa sababu kaingia Meghan ambaye anaonekana kwamba ati mweusi, mtu ambaye sasa
La, la, naam, naam, Sasa hiyo ndo katika nidhamu zao za kubabaisha na ubaguzi wao walionao.
naam,
Tizama, mimi nitakwambia kitu kingine, imekumbukia sasa hivi yule Sultan Hassan bin Ali ambaye ndo tunaitwa wa Shirazi na nini, mama yake katoka Habash vile vile. Huyu Hassan bin Ali mama yake anatoka Oromo.
ndio
Oromo iko Ethiopia. Kwa hivyo utaona kuwa hata wao zama hizo katika mwaka 900 alipoondoka watoto wa Hassan bin Ali walikuwa ni nusu. Nasikia, unasikia sio?
Nakusikia vizuri, nakusikia vizuri, nakusikia vizuri, nakusikia vizuri.
Imekatika. Inshallah. Basi hiyo moja. Wafalme wa Kuwait vile vile, yule Sheikh nani Sabah, katika watoto wao vile vile mama yake alikuwa ni Mwafrika na baadaye akatawala. Kwa hivyo haya mambo huu upande wetu hakuna jambo hilo, na iliyotusaidia zaidi ni kwa sababu ya dini ya Kiislamu.
Naam, naam, naam. Kama alivyozungumza hivi karibuni huyu mchezaji maarufu wa Misri wakati wa kombe la dunia aliyopita mara hii la Qatar, na mshauri lake atasema kwamba sisi ni watu ambao, akimaanisha jamii ya watu wa Afrika Kaskazini, ambao ni mchanganyiko wa Amazigh na Waarabu, kwamba sisi ni watu ambao tumepewa heshima na Uislamu na tutakuwa na heshima hii itaendelea kubakia tu ikiwa tutaendelea kufuata misingi ambayo Uislamu imetuachia, likiwepo hila urathi wa damu zetu na fahari ya heshima yetu.
Naam, naam, kweli. Naam.
Naam, tumalizie kuhusu Bwana Sayyid Humoud bin Mohammed alivyofariki, alivyozikwa.
Alifariki Unguja. Kwa hakika alikuweko Chukwani yeye alipokuja kaumwa sana, akaletwa mpaka mjini. Alifariki akazikwa pale pale mjini Makusurani, na mwanawe alikuwa hayuko, Said Ali bin Humud alikuwa hayuko Unguja wakati ule. Hayo tutakuja kuyazungumza tutapomzungumza yeye Said Ali bin Humud katika halqa itakuja inshallah.
Naam, kwa hivyo akazikwa pale, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1899. 1902.
1902.
Na mbili, 1902. Naam, naam kabisa. Bado mzungu yeye ametawala miaka 6. Naam, mpaka tangu 96.
Naam. Kwa hivyo na kaburi lake liko na limetiwa nini hii, limetiwa alama kuwa kazikwa pale yeye na nini. Kwa hivyo hadithi yake ndio hiyo basi, hakuna, sina mengi kwa hakika ya kueleza juu ya hilo.
Naam, naam. Si haba tumepata kujua angalau kwamba angalau katika wanaotajwa kaka na kusema kaka muda mrefu kidogo kulinganisha na wenzake waliomtangulia huko nyuma, kaka miaka 6 yeye.
Naam,
Na si haba kwamba tumejua kuhusu maisha yake na kuhusu angalau kile ambacho kimetokezewa Waingereza wakitenda wakati wa zamani. Kitu kimoja ambacho nimejifunza ni kwamba katika wakati yake yeye ndio Waingereza walifika kilele chao cha kuitoa kabisa mamlaka ya Zanzibar, na kufika kilele chao kufika mwisho wa kuvunganya vunganya kila kitu katika kapu moja.
naam kabisa, naam, na kweli, naam, kweli,
Naam. Basi Sheikh Riadhi, nakushukuru sana kabisa. Mwenyezi Mungu nazidi kumwomba kwamba akupe afya, akupe siha, na kwa idhini yake atukutanishe tena hapa wiki ijayo kwa ajili ya kuendelea na simulizi. Bila shaka tukusema kwamba wiki ijayo inshallah tutamwangalia mtoto wake ambaye ni Said Ali bin Humud ambaye alichukua utawala baada ya baba yake, ingawa katika kwa sababu kuna kipindi cha yeye kuwa na regency, kuwa na mwakilishi wa ufalme kutoka Uingereza.
naam.
Ndio tunazungumza hapo.
Maanake kwa hakika huyo mwakilishi anahitajia hadithi yake peke yake, halka yake peke yake.
Naam. Pengine anaweza kuwa ndio mfalme wa nane itakuwa yeye huyo. Naam, naamini hivyo kwamba alikuwa ni mfalme wa nane ambaye si Busaidi.
Subhanallah. Subhanallah.
Subhanallah. Naam, naam.
Asante sana Sheikh Muhammad, jazakallah khair, na nakuombeni kila khair na baraka inshallah, na wasikilizaji wote kwenye afya na furaha inshallah, na tutakutana inshallah biidhnillah.
Amin Allahumma amin. Amin rabbil izza. Basi mtazamaji wetu, endelea kubakia nasi katika vipindi vijavyo, endelea kuchangia maoni na tutumie maswali kama unayo ya ziada, na bila shaka ikiwa una la kuongeza na wewe mwenyewe pia tuongezee. Inshallah kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tuwe hapa tena moja kijayo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.